Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Mithali 16:32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Unajua maana ya kutawala roho yako? Ni jambo hili lote ninalozungumzia, la kujidhibiti mwenyewe bila kutenda kulingana na kila hisia inayokujia. Jamani, hebu tuseme ukweli usiku wa leo. Unatawala roho yako kwa kiwango gani? Unatawala hisia zako za kimwili kwa kiwango gani? Maneno yako, matamshi yako, fikira zako, hisia zako zinakutawala kwa kiwango gani? Hilo ndilo jambo tunalozungumzia. Unatakiwa kupata kukua katika sehemu hiyo. Usifikiri ulikuja hapa bila sababu. Hukuja tu hapa ili ujionee kwa macho yako jinsi mimi nilivyo. Pengine kweli ulikuja tu kuniona, lakini sina shida na njia yote ambayo Mungu atatumia kukuleta hapa. Ni sharti ujitayarishe kwa vita vinavyokuja. Ni sharti tujitayarishe. Biblia inasema kwamba siku ambayo Bwana atarudi, watu watakuwa wanaendelea tu na mambo yao, ni kana kwamba kila kitu kiko kawaida tu. Kisha ghafla, kama mwizi anayekuja usiku, Kristo atarudi na kutakuwa na kilio na kusaga meno. Hatupaswi kuahirisha mambo kila wakati. Sitakuwa bila dosari Yesu atakaporudi, lakini nawaambia, nataka niwe nimefika mbali zaidi kuliko mahali nilipo wakati huu. Sidhani kama inamjalisha Mungu kama tutakuwa hatuna dosari au la. Tayari alijua udhaifu wetu alipotuokoa. Lakini nitawaambia kitu kimoja, Mungu anataka kutuona tukipiga hatua mbele kwa dhati, na anataka kutuona tumechukulia kwa uzito swala la kukua katika yeye na kutenda kulingana na njia zake. Yesu ametupatia maisha mapya na anasema ni sharti tuvue utu wa zamani na tujivike utu mpya. Na unaweza kufanya hivyo, lakini sharti uwe na ari ya kufanya hivyo. Ni sharti uwe na ari kubwa. Ni sharti uwe na ari kiasi cha kukufanya ulipe gharama. Mithali 22, 24, 25 inasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, usije ukajifunza njia zake. Kwa hivyo hili ni swala nzito. Kuna watu wengi wenye hasira duniani leo. Sasa kuna watu ambao wamekuwa na hasira kwa muda mrefu kiasi kwamba hawajui wana hasira, wamekuwa na machungu, wenye mtazamo hasi na wenye ukashifu. Watu wengi wenye hasira wamefadhaika. Si wote, lakini baadhi yao wana mambo ambayo hawajasuluhisha maishani mwao. Unajua nilikuwa na hasira kwa muda mrefu kiasi gani kwa ajili ya kudhulumiwa kingono na babangu? Na hata sikujua kwamba nilikuwa na hasira kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kila unapopokonywa kitu ambacho una haki ya kuwa nacho, pengine hukulelewa na baba yako, hukulelewa na mama yako, au kama mmoja wa wazazi wako alikuwa mlevi, au kama kulikuwa na tatizo fulani na ukapokonywa kitu fulani, kuna sehemu ya utu wako ambao utasema hiyo si haki. Na nilifikiri kidunia kwa muda mrefu. Nilikuwa na hasira, mkali na mwenye roho ngumu, na sikukubali kutawaliwa na mtu yeyote wala kuambiwa cha kufanya. Na nilikuwa najaribu kuwa Mkristo kwa njia hiyo. Nilimpenda Mungu, lakini sikuwa nimemchukulia kwa uzito wa kutosha ili niseme nataka kuishi kama unavyotaka niishi. Na nafikiri kama kuna faida ninayotumainia kuleta katika mwili wa Kristo ni kusaidia Wakristo katika kukua na kukomaa. Ni wakati wa kutupilia mbali daipa zetu, nepi zetu na chupa zetu za maziwa. Watoto wanaweza kufanya chochote wanachohisi, lakini tabia kama hiyo haiwezi kumfaa mtu wa miaka 40. Ni vizuri tulikuwa na muda mzuri na Mungu kabla sijaanza mafunzo haya.
Katika Waebrania 12 Biblia inasema kwamba tunapaswa kuwajali wenzetu ili mizizi ya machungu na chuki isije ikachipuka miongoni mwetu. Kwa hivyo tusaidiane. Mtu anapokuambia hadithi yake ya kusikitisha na jinsi alivyo na hasira, mhimizie aachilie mambo hayo na yakabidhi kwa Mungu. Mweleze kwamba mtazamo wake hautamfaidi chochote na umtie moyo. Najua si haki na naelewa kwa nini unahisi hivyo, lakini unajua, je, tunaweza kuomba pamoja na tumkabidhi Mungu mambo hayo? Je, uko tayari kuyaachilia kwa Mungu na umwache Mungu awe Mungu? Unaona, pia Mungu hakupenda kile kilichonitendekea nilipokuwa mtoto. Si mimi peke yangu ndiye sikupenda kitendo hicho. Yeye pia hakukipenda na hakika kilimkasirisha. Sasa Mungu si Mungu wa hasira, lakini anaweza kukasirika. Na huwa anakasirishwa na ukosefu wa haki, lakini anajua kupigana kwa njia sahihi. Ni sharti tujifunze jinsi ya kupigana kama Mkristo. Hebu tuangazie Marko mlango wa 3. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza kwa ajili ya ajali au ugonjwa. Na Mafarisayo unajua Mafarisayo walimkasirisha sana Yesu. Na kweli walimkasirisha. Ilikuwa ni hasira yenye haki. Haikuwa hasira isiyo sahihi. Kuna hasira isiyo sahihi, lakini pia kuna hasira sahihi. Na Mafarisayo wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato wapate kumshitaki. Na akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza. Sasa napenda hii kwa sababu naona hii inaturudisha kwa kile nilichokuwa nahubiri jana usiku. Yesu alijua kwamba alikuwa karibu kuwakasirisha na nadhani ni kana kwamba alikusudia kufanya hivyo. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Hakujaribu kujificha, alisema njoo hapa na usimame katikati. Napenda hiyo. Njoo, njoo hapa, ikiwa nitakuponya, wacha nikuponye mbele ya hawa wapumbavu. Ikiwa Yesu hakutaka kuleta fujo, angempeleka mtu huyo kando ili asiwaghadhabishe Mafarisayo. Lakini hakukubali kuacha mtawale. Mstari wa 4 akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira. Kila mtu aseme Yesu alikasirika, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Na natumai mnaweza kuruka pamoja na mimi hapa. Basi Yesu alifanya nini baadaye? Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako, naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Basi sasa jamani, kama tungeweza kuelewa hii usiku wa leo, tunaweza kujifunza kupigana kama vile Mungu angepigana. Tunaweza kujifunza kupigana kama Mkristo. Watu hawa walimkasirisha, na badala ya kuachana na jukumu alilopewa na Mungu naanze kubishana na Mafarisayo na kujaribu kuwashawishi kuona makosa yao, suluhu ya Yesu kwa hasira aliyokuwa nayo ilikuwa ni kumponya mtu mgonjwa. Mmenisikia? Mafunzo haya yatawajia kimya kimya, lakini mtaelewa. Njia ya pekee ya kupigana kama Mkristo, njia ya pekee ya kupigana kama Mungu ni kushinda uovu kwa wema. Kutoka mwanzo wa dunia tumekuwa katika vita. Dunia imekuwa katika vita kati ya wema na uovu. Vita hivyo vimekuwepo, vilianza katika bustani ya Edeni na vinaendelea. Hivi sasa vimekuwa vikali zaidi, hasa katika dunia ya magharibi. Sasa sehemu zingine za dunia pia zimekuwa katika hali mbaya kwa muda mrefu sana, hata hatuwezi kufikiria. Na tunahitaji kurudi kuzingatia maadili. Lakini kwa upande mwingine, sisi ambao tunamwakilisha Mungu, ambao anatuita nuru ya dunia, Tunahitaji kutia juhudi za dhati zaidi kuliko hapo awali katika kumwakilisha Yesu, kuwa na tabia kama za Kristo, na tunahitaji kujifunza jinsi ya kupigana kama Mungu anavyopigana, na hivyo ni kutolipiza uovu kwa uovu. Usilipize hasira kwa hasira. Lakini mtu anapokukosea, nenda na umsaidie mtu mwingine. Sasa hiyo ni siri ya kiroho na watu wengi kamwe hawaielewi. Kamwe hawaielewi, lakini natumai mtaweza kuielewa na natumai watu wote wanaotutazama kwa runinga wataielewa. Ukiweza kujifunza kupigana kwa njia hiyo, utashinda vita vyote. Na najua kwamba baadhi yenu, unajua ninapofunza mambo haya, naweza kuona taswira za sura za baadhi yenu, ni kana kwamba mmechukizwa na ujumbe wangu wote kwa sababu mnafikiria, hata usijaribu kuniambia eti napaswa kwenda nyumbani na niwe mzuri kwa huyo mtu duni. Sikiliza, si kusema unapaswa kuacha watu wa kudhulumu. Nafikiri kuna wakati ambapo tunapaswa kujidhihirisha kile ninachopenda kuita hasira iliyodhibitiwa. Na hiyo inamaanisha mtu anapokutendea kitendo kisicho sahihi, unafahamu kwamba kwa faida ya mtu huyo unapaswa kumkabili. Omba na umwambie Mungu akuonyeshe wakati unaofaa kuzungumza na mtu huyo. Kisha nenda kwake, si kwa kumzoma kwa hasira na kwa kelele nyingi. Mwambie kwa utulivu, unayonitendea si sahihi, unanikosea heshima, si sawa na sitakubali kuishi hivi. Na niwaambie jambo, wakati mwingine ukisema maneno machache yatakuwa na nguvu zaidi. Maneno mengi humaanisha hakuna atakayekumbuka chochote ulichosema. Jamani, nimeisema vizuri kweli? Unajua, kwa miaka kadhaa hapo mwanzoni katika ndoa yetu, vitendo vyangu havikuwa vizuri. Nilikuwa na hasira. Unajua, mtu akiwa na hasira ndani yake hatakuwa na tabia nzuri. Na Dave alikuwa mtu mwenye subira sana, tena mvumilivu sana, mcha Mungu sana, na alikuwa amekusudia kusalia katika ndoa yetu mpaka mwisho. Lakini kamwe sitasahau siku moja tulikuwa ndani ya chumba cha kulala cha nyumba yetu ya kwanza, na tulikuwa na kabati yenye vioo, kabati yenye milango miwili, na ilikuwa na vioo ndani yake, na alikuwa amesimama mbele ya kabati hiyo, nami nilikuwa nimesimama hapa nyuma, na aligeuka na akaniangalia na akasema, unajua nini? Kama ningetegemea vitendo unavyonitendea viwe njia ya kuniambia mimi ni mwanaume wa aina gani, ningekuwa katika hali mbaya sana. Kisha akasema, mambo haya yakiendelea, nataka nikwambie sasa hivi, sijui nitafanya nini mwishowe. Hakusema kitu kingine chochote. Hakuwa na hasira, hakupiga kelele. Lakini wakati ulikuwa umefika, ulikuwa ni wakati wa Mungu wa kumfanya Dave akabiliane na mimi. Kuna yeyote amesikia kile nilichosema? Unajua hutapata faida yote ikiwa utampigia mtu kelele huku ukisema, hutanitendea vitendo kama hivyo. Na wacha nikwambie. Kisha naye anaanza na wewe pia. Ya. Kisha watoto wanaingia chumbani mwenu wanaanza Kisha baada ya kama nusu saa ya hali hiyo, hata mjui mlikuwa mnagombania nini? Kile unachojua ni kwamba umekasirika. Jamani, mngenilipa pesa nyingi kwa ushauri huu kama ningekuwa mwanasaikolojia. Na mliingia hapa bila malipo na mliambiwa tu mtoe sadaka ya upendo. Na waepusha na matatizo mengi. Kuna mtu anayenielewa? Naelewa kile ninachozungumzia. Nashukuru kwamba Mungu alinifunulia siri hiyo katika neno lake, na naweza kuwaonyesha katika vifungu 10 kwamba jambo sahihi la kufanya unapokosewa, unapodhulumiwa ni kuomba Bariki, tenda mema ili ushinde uovu. Ni siri ambayo shetani hawezi kuielewa. Watu wenye roho mbaya hawawezi kuielewa. Ni mwamini wa Kristo anayeweza kuelewa. Ndiyo njia ya pekee ya Mkristo kupigana na kushinda vita vyake. Sasa najua jambo hilo linakera mili yenu. Naelewa. Kwa sababu tuna hasira sana. Nimekasirika sana. Naonekana nimekasirika, najaribu sana. Nimekasirika sana. Na ukifikiri utanitendea mambo hayo. Na Mungu anasema, jamani. Jamani. Njia hiyo huwa na manufaa kweli? Kuna yeyote hapa aliye tayari kujaribu mpango wa Mungu? Sasa, mpango wa Mungu utakuwa mgumu kwa mwili wako kwa sababu huenda hutapata matokeo kwa haraka. Wacha niwaambie siri ambayo nimejifunza. Wakati mwingine ni sharti utekeleze kile kilicho sahihi kwa kipindi kirefu kabla hujapata matokeo mema. Kwa hivyo kama utajaribu hii mara moja tu ili uone kama utafaulu. Unajua, siwapi suluhu ya kimiujiza usiku wa leo. Mtu anakukosea kisha unakimbia kwenda kumsaidia nyanya fulani kuvuka barabara kisha matatizo yako yote yanatoweka. Sisemi mambo yatakuwa hivyo. Nazungumza kuhusu namna ya kuishi. Nazungumza kuhusu kusema, shetani umeingilia maisha yangu ya kutosha, sikupi nafasi tena maishani mwangu. Sikilizeni, ikiwa tutaendelea kuishi chini ya utawala wa shetani, anaweza kutufanya tuwe na hasira mara 50 kila wiki. Utakasirika kwa sababu mtu amekatiza barabarani ukiendesha gari, na utakasirika kwa sababu mtu amechukua nafasi yake ya kuegeza gari. Sina wakati wa mambo hayo tena, na ngoja nafasi ya kuegeza gari. Kisha jamaa anakuja na barikiwa. Natumai umejifurahisha. Ah, si sawa kwamba alifanya hivyo na sitamnyamazia jambo hilo, nitamsoma. Sawa. Tuonane nitakaporudi baada ya miaka 2 ili tuzungumzie jambo hili tena. Ni wewe ndiye utakayeamua. Unajua nasema ukweli. Daima kutakuwa na mtu ambaye atakukasirisha. Kukasirikia hakutamfanya apotelee mbali. Mungu huwatumia. Huenda hata Mungu alipanga jamaa huyo awe hapo ili anyakue nafasi hiyo ya kuegeza gari, ili aondoe hali ambayo alikusudia kuondoa maishani mwako na hatimaye uweze kuitambua na ukabiliane nayo, kwa sababu kitu kikiwa ndani yako kitajidhihirisha. Warumi 12:17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Nadhani tunapaswa kukumbushwa jambo hili. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe. Akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo, utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Zaburi 37:1 mpaka mstari wa 8. Mstari wa kwanza. Usikasirikie kwa sababu ya watenda mabaya, Siku moja nilisoma kifungu hicho na dada mmoja aliyekuwa ananisikiliza alisema kwa sauti, huyo ni mimi, dada mwenye kukasirika. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, kile ambacho si sahihi mbele ya Mungu. Usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini, weka imani yako kwake, mtegemee Bwana ukatende mema. Umtumaini, weka imani yako kwake, mtegemee Bwana ukatende mema. Hiyo ndiyo njia ya kupigana kama Mkristo. Wakati mtenda mabaya anatenda maovu yake, usikubali kumkasirikia. Badala yake, mtegemee na uweke imani yako kwa Bwana, na unapoendelea kumwamini Mungu, tenda mema. Unajua, ukijifunza kuelewa jambo hili, hatimaye shetani atakosa maarifa na amue kwenda kumhangaisha mtu mwingine badala ya wewe. Ikiwa kila anapokushambulia utaenda kumbariki mtu mwingine, kwa nini aendelee kujisumbua? Ndio utacheka zaidi utakapoanza kutekeleza jambo hili. Umtumaini, weka imani yako kwake, mtegemee Bwana ukatende mema. Ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Unajua, bado tunaendelea kuzungumza kuhusu vitendo tunavyopaswa kuonyesha wakati watenda mabaya bado wanatenda maovu yao. Umkabidhi Bwana njia yako, mtwike mizigo yako yote. Pia umtumaini, weka imani yako kwake, mtegemee naye atafanya. Unajua, kitu cha kwanza cha kufanya mtu anapokukosea ni kusema, Mungu, hili limeniumiza na limenikasirisha. Lakini najua kwamba hasira yangu si suluhu kwa tatizo hili na haitambadilisha aliyenikosea. Kwa hivyo nakuamini na nitatekeleza wajibu wangu, nitaendelea kuwa Mkristo, nitaendelea kuwa nuru, nitaendelea kutenda mema kwa sababu hiyo ndio kusudi lako kwa maisha yangu. Na nitakukabidhi njia zangu, nitakufurahia na nitashuhudia ukitekeleza kile ambacho kamwe siwezi kukitekeleza hata kwa miaka milioni 1. Mstari wa 6, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri, kama jua linalowaka. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Mstari wa 8, komesha hasira. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Kwa hivyo tunapotendewa maovu, hatupaswi kulipiza kwa kutenda maovu mengine. Tunataka kushinda uovu kwa wema.